Cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante. Asanteni sana jamani.
Mr. Magoli, kuna moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa,
Yes. Hebu acha, hebu acha.
kuna moja kati ya vitu ambavyo mara baada ya mchezo kumalizika, wana hofu labda kuna tofauti kati yenu na mwenyekiti Murtaza Magoli, sababu hajapewa maiki kuzungumza.
Hamna, hamna. Hata mimi sikupewa. Nimevamia tu nikamnyang'anya pale. Aliweza kusema mambo ya usajili. Hata mimi sikupewa. Mwongeaji alikuwa mmoja tu. Na sio leo, hata mwaka jana ilikuwaje? Aliongea nani? Aliongea yeye huyo huyo. Yeye anapenda kutoa hotuba. Sisi kwenye matamasha huwa tuna hotuba.
Kwa hiyo ni tafsiri tu.
Eh?
Ni tafsiri ya watu imetafsiriwa tofauti.
Waangalia hata mwaka jana. Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo hamna cha, hata mimi sikuongea. Mimi nimechukua mic tu nikachangiza mambo ya usajili. Kwa hiyo sikuwa hata na speech.
Baada ya hotuba hiyo amezungumza na kusema kwamba kuna mchezaji mwingine ambaye atakuja ndani ya Simba Sports Club. Tutarajie kabla dirisha la usajili kufungwa, huenda mchezaji huyo akawa ametambulishwa.
Si tuombe Mungu.
Mr. Magoli, tumeona Salum Mwalimu ametambulishwa.
Yeah.
Awali ilionekana amerudi, yeye ametambulishwa. Anakuja kwa mkopo, anakuja kwa usajili.
Anakuja kwa mkopo.
Hatujamuona Mwangosi leo kwenye mchezo.
Mwangosi anaenda kwa mkopo.
Timu gani?
Tawajulisheni. Timu zinamtaka nyingi sana.
Elson
Zinamgombania Mwangosi.
Elson Kante.
Eh?
Kante.
Kante bado mchezaji wa Simba, lakini pia kuna ofa kibao huko kwa timu zinamtaka.
Beki Mbegu vipi? Amerejea kwa majaribio.
Mbegu yuko under 17 kwa kitu tashafanya vizuri.
Wanasema ameitika hii leo mwenyekiti kwenye uwanja wa Uhuru.
Umeitika kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante. Asanteni sana jamani.
Mr. Magoli, kuna moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa,
Yes. Hebu acha, hebu acha.
kuna moja kati ya vitu ambavyo mara baada ya mchezo kumalizika, wana hofu labda kuna tofauti kati yenu na mwenyekiti Murtaza Magoli, sababu hajapewa maiki kuzungumza.
Hamna, hamna. Hata mimi sikupewa. Nimevamia tu nikamnyang'anya pale. Aliweza kusema mambo ya usajili. Hata mimi sikupewa. Mwongeaji alikuwa mmoja tu. Na sio leo, hata mwaka jana ilikuwaje? Aliongea nani? Aliongea yeye huyo huyo. Yeye anapenda kutoa hotuba. Sisi kwenye matamasha huwa tuna hotuba.
Kwa hiyo ni tafsiri tu.
Eh?
Ni tafsiri ya watu imetafsiriwa tofauti.
Waangalia hata mwaka jana. Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo hamna cha, hata mimi sikuongea. Mimi nimechukua mic tu nikachangiza mambo ya usajili. Kwa hiyo sikuwa hata na speech.
Baada ya hotuba hiyo amezungumza na kusema kwamba kuna mchezaji mwingine ambaye atakuja ndani ya Simba Sports Club. Tutarajie kabla dirisha la usajili kufungwa, huenda mchezaji huyo akawa ametambulishwa.
Si tuombe Mungu.
Mr. Magoli, tumeona Salum Mwalimu ametambulishwa.
Yeah.
Awali ilionekana amerudi, yeye ametambulishwa. Anakuja kwa mkopo, anakuja kwa usajili.
Anakuja kwa mkopo.
Hatujamuona Mwangosi leo kwenye mchezo.
Mwangosi anaenda kwa mkopo.
Timu gani?
Tawajulisheni. Timu zinamtaka nyingi sana.
Elson
Zinamgombania Mwangosi.
Elson Kante.
Eh?
Kante.
Kante bado mchezaji wa Simba, lakini pia kuna ofa kibao huko kwa timu zinamtaka.
Beki Mbegu vipi? Amerejea kwa majaribio.
Mbegu yuko under 17 kwa kitu tashafanya vizuri.
Wanasema ameitika hii leo mwenyekiti kwenye uwanja wa Uhuru.
Umeitika kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante. Asanteni sana jamani.
Mr. Magoli, kuna moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa, kuna moja kati ya vitu ambavyo mara baada ya mchezo kumalizika, wana hofu labda kuna tofauti kati yenu na mwenyekiti Murtaza Magoli, sababu hajapewa maiki kuzungumza.
Yes. Hebu acha, hebu acha. Hamna, hamna. Hata mimi sikupewa. Nimevamia tu nikamnyang'anya pale. Aliweza kusema mambo ya usajili. Hata mimi sikupewa. Mwongeaji alikuwa mmoja tu. Na sio leo, hata mwaka jana ilikuwaje? Aliongea nani? Aliongea yeye huyo huyo. Yeye anapenda kutoa hotuba. Sisi kwenye matamasha huwa tuna hotuba.
Kwa hiyo ni tafsiri tu.
Eh?
Ni tafsiri ya watu imetafsiriwa tofauti.
Waangalia hata mwaka jana. Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo hamna cha, hata mimi sikuongea. Mimi nimechukua mic tu nikachangiza mambo ya usajili. Kwa hiyo sikuwa hata na speech.
Baada ya hotuba hiyo amezungumza na kusema kwamba kuna mchezaji mwingine ambaye atakuja ndani ya Simba Sports Club. Tutarajie kabla dirisha la usajili kufungwa, huenda mchezaji huyo akawa ametambulishwa.
Si tuombe Mungu.
Mr. Magoli, tumeona Salum Mwalimu ametambulishwa.
Yeah.
Awali ilionekana amerudi, yeye ametambulishwa. Anakuja kwa mkopo, anakuja kwa usajili.
Anakuja kwa mkopo.
Hatujamuona Mwangosi leo kwenye mchezo.
Mwangosi anaenda kwa mkopo.
Timu gani?
Tawajulisheni. Timu zinamtaka nyingi sana.
Elson
Zinamgombania Mwangosi.
Elson Kante.
Eh?
Kante.
Kante bado mchezaji wa Simba, lakini pia kuna ofa kibao huko kwa timu zinamtaka.
Beki Mbegu vipi? Amerejea kwa majaribio.
Mbegu yuko under 17.